Baada ya taarifa hiyo kuhusiana na Anne Waiguru, madereva wa magari ya usafiri wa umma hapa jijini Nairobi, hususan wanaohudumu katika barabara iliyo karibu na uwanja wa City, wanashiriki mchezo wa voliboli ili kusubiri muda bora wa kubeba abiria. Andrew Okero alizuru maeneo hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Makondakta na madereva wanacheza voliboli. Mara nyingi huchukuliwa kama wahuni, walafi, wakatili na hata wasio na huruma. Ila usichokifahamu, wasemavyo Waswahili, ni kama usiku wa kiza. Kundi hili la madereva wana azma tofauti mno. Kando na hulka inayojulikana na wengi, biashara na hamkani zao za kawaida zimedorora sana na kuwacha hoi wasijue la kufanya.
Kazi yetu sasa imebakia asubuhi tunawapeleka wakienda kazi, ikifika saa 3 kazi ni kama imesimama. Sasa tunangoja pia watoke kazi ndio tuwarudishe makwao.
Wanatumia muda wao mwingi mno katika ukumbi huu wa City Stadium hapa Nairobi, na wanapofanya hivi si kwamba wanapenda sana, ila tu kama njia ya kujiliwaza na kujiepusha na huni ama hata kutumia mihadarati. Michael Mburu kwa mfano alifika hapa saa 3 asubuhi na kulingana na saa yangu ni saa 6 unusu sasa.
Kazi yetu sasa imebakia asubuhi tunawapeleka wakienda kazi, ikifika saa 3 kazi ni kama imesimama. Sasa tunangoja pia watoke kazi ndio tuwarudishe makwao.
Magari yao yameegeshwa tambarare tu. Kama yangekuwa na uwezo wa kusema, basi yangesisitiza kuwa kitumbua kimeingia mchanga na kuwa maisha yanapokuwa magumu, basi kifo huwa aula zaidi.
Tunakuja hapa saa hii tunashinda hapa, saa ingine tutacheza mpira na jioni utapata 200. Kuna wenzetu hapa wala wana hata magari hata hana nini, hata hawezi pata ya kitu ya kukula na watu wako na familia.
Familia za kulea na majukumu ya kushughulikia kila siku. Wanapotoka asubuhi hawana uhakika kama watarudi na cha kutia kinywani na kuwafikia mahitaji yao ya kila siku. Mshahara wao ni taafifu mno.
So, unajua mbeleni hatukuwa tunakaa 1 hour. Sasa unakaa kwa laini hata masaa 2 masaa bila kubeba.
Wameiomba serikali kuwapunguzia gharama katika huduma zao kama vile mafuta ili kurahisisha huduma zao hususan kipindi hiki kigumu. Kwa mbali utaona wenye furaha na bashasha, lakini ndani yao wana simulizi za kusikitisha mno. Tangu kumbakumba ya korona kung'oa nanga humu nchini, biashara zao zimeathirika pakubwa. Kila siku wakiwa na wingu la tumaini la kuifikia siku nyingine. Andrew Okero, Switch TV, Nairobi.